Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na wasimamizi wa uchaguzi unaokwenda kufanyika tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambao huu ni uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ambapo nafasi hii inawaniwa kwa ukaribu kabisa na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ameongoza chama hicho kwa miaka 21 na akiwania tena nafasi hiyo kwa miaka 5 mingine, lakini Tundu Antiphas Lissu ambaye pia anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa. Sasa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika leo Jumatatu ya Januari 13 mwaka 2025 amewatangazia wanachama chama hicho na umma kwa ujumla wake majina ya wastaafu wanaounda kamati ya wazee itakayoshughulikia na kusimamia uchaguzi ndani ya chama hicho. Mnyika amewataja wazee hao wastaafu kuwa ni Ruth Mollel, Ahmad Rashid, Alfred Kinyondo, Profesa Azavel Lwaitama, Wakili Edison Mbogoro, Francis Mushi, Lumul Kasiupa na Profesa Raymond. Hao ni viongozi ambao wanakwenda kusimamia uchaguzi wa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antiphas Lissu, viongozi ambao wanawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa taifa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mujibu wa Mnyika, kupitia machapisho aliyoweka kwenye mitandao yake binafsi ya kijamii hii leo Jumatatu ya Januari 13 mwaka 2025, amesema kuwa uteuzi wa wazee hao wastaafu umefanywa na kamati kuu ya Chadema katika kikao chake cha Januari 11 mwaka 2025 kwa kuzingatia kanuni ya chama hicho kifungu cha 7.3 juu ya taratibu za kusimamia uchaguzi na kupiga kura kipengele cha 7.3.1. Hicho ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana MAPILATO ama watu ambao wanakwenda kusimamia ama kwenda kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda kufanyika kuwa huru na wa haki. Wameshaweza kupatikana ni wazee 8 ambao wameamini kabisa kwamba hawa wanakwenda kusimamia, lakini pia wanakwenda kuongoza huu uchaguzi kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa ni huru na wa haki, lakini pia anayekwenda kushinda basi anastahili ushindi wake, lakini pia anayeshindwa ashindwe pia kutokana na kile ambacho kinakwenda kuonekana, kwa maana kinaenda kuonekana wazi wazi ama kinakwenda kuonekana dhahiri kabisa kupitia uchaguzi huo. Kwa kinachosubiriwa hapo ni uchaguzi tu, lakini tayari wameshaweza kujikamilisha ama maandalizi yako tayari, lakini pia wasimamizi ndo hao 8 ambao tayari katibu mkuu wa chama ashaweza kuwataja ama ashaweza kuorodhesha majina yao. Kinachosubiriwa basi tusubiri tu tarehe 21 nani anakwenda kushika hatamu ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ngazi ya taifa. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.